Hawa mama mboga hao, watu ya bodaboda hawa, wale wa kuuza kiosk, wale watu wa chini ndio wataunda serikali ya 20.
Nikisaidia mahasla, mtu ya mama mboga na yule wa mkokoteni na huyo wa wheelbarrow na huyo wa bodaboda, kuna makosa
matatu. Ya kwanza, tunabadilisha uchumi, tupunguze gharama ya maisha.
Hawa mahasla, hawa mama mboga, hawa watu hawa makanga, hawa wa bodaboda, yule wa beba beba, tutapanga safari hii na tutaunda serikali ya mahasla.
Wale mahasla wa seremala, wale mafundi ya kule kijijini, watu ya bodaboda na hata ule anauza mboga atapata nafasi ya kununua nyumba.
I want to tell them our boda boda and our mama mboga are family in our ya kwamba 2022 hawa watu wa mama mboga na ule wa bodaboda na hawa wa mkokoteni na wheelbarrow na huyo wa kioski na makanga, tutaunda serikali ya mahasla 2022. Ati mama mboga na bodaboda na soko. Mi najua mambo ya soko.
Mama mboga in his place can also attend now university. Matatu drivers, boda boda people, when you are waiting for your passengers, you can attend courses at the university. Watchmen.
Lakini wafanyabiashara wa bodaboda wasihangaishwe.
You know, the legendary Mama Mboga and Boda Boda guys. They are the heroes of our campaign. I look forward, for example, to that Boda Boda guy. When waiting for the next customer, he is trading on his phone. Mama Mboga, while she's waiting for her next supply, she's on her phone buying Safaricom shares, buying Kenya Breweries shares, buying, hopefully, we should be able to buy Bidco shares, and the rest of them, you know.
Ule ameshutiwa kichwa. Ule ameshutiwa kichwa.
Hakuna kitu nimefanya mimi, hakuna kitu nimechoma. Sasa niko na risasi hizo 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 hizo, live bullet hizo hizo. Na wamenipiga risasi for nothing. Kama zimeniangalia mimi, kuna kitu nimefanya mimi? Hakuna. Tunapigania peace, lakini wamenipiga hizi risasi ngapi? One, one, two, three, nothing. I'm ready to die because of Kenyans. I'm ready to die. They want to kill me. Come and kill me.
Toa kiatu, toa kiatu. Toa kiatu. Nani ako na gloves? Toa kiatu, toa kiatu.
I'm ready to die, man. Mimi niko na roho moja, nitakufa siku moja. Hii siku moja ndio nitakufa, siogopi kukufa.
Nimesikia hata uchungu mwingi sana wakati hii. Afadhali mungenipeleka pale kwa mili ya watoto ya mama. Watoto ya Ruto wamekufa. Mnazuia wabunge 28, mnaua watoto 500. Hiyo moyo nani atalipa? Ama damu ijatosha kukunywa na Ruto duniani? Hajatosha damu. Alitumaliza Eldoret. Mimi ni mmoja wa kumalizwa Eldoret. Tena anatufuata mpaka huku. Lakini ni ubaya yetu sababu tuliambiwa na hatukusikia. Ruto aambiwe finance bill si kubwa kuliko watoto. Finance bill si kubwa kuliko dunia. Na ajue sasa hii ni mwanzo. Hajawamaliza. Wako uhai na wamebaki wengi kuliko wale ameua. Hasikii hata huruma aone watoto ya watu wa jamani. Ruto ni nini anataka? Msimuniambie hata nyinyi.
Anataka tuishe.
Si ana uwezo wa kusema nao finance bill isiende na hiyo vita ikuishe. Anasema iendelee, naye wabunge wananunuliwa kama wanawake. Wabunge ya Kenya wamekuwa wanawake. Si tafadhali tuvae suruali sisi wa mama. Mimi nimesikia uchungu shwale, shwale. Mimi hata tafadhali muniue muashe watoto. Yeah, tafadhali mtuue sisi wase. Mumetuashia nani? Sasa huyo kijana amekufa hapo, mama yake amewashwa na nani? Ama baba yake. Akituua ataongoza nani? Shaitani. Ngoja niwashe kuongea. Mungu ni ambaye ninaomba uchomee Ruto ndege juu. Ungoja uonge. Mungu ninaomba.
I'm so disappointed with this government. Yale tumeona leo hapa Kenyatta ni mambo ya maajabu. It's like a massacre to our children. Ruto, why are you killing our children? Kwa nini unaua watoto wetu, Ruto? This is a massacre for our children. You have decided to kill our children. You will also die one day. Our prayer, we were not voting for you to come and finish us. Umetumaliza na njia zote, Ruto. Umetumaliza kibiashara, umetumaliza na kila kitu. Watoto wetu hawasomi. Tunakuja hapa hospitali, NHIF umetumalizia. Hatujui unataka kutupeleka wapi, Ruto. But one thing I would tell you, I will address you as Ruto. Wachana na watoto wetu. Demonstration ya watoto wetu, it was peaceful. Awache watoto wetu wa demonstrate na wasikize. Finance bill hakuna kitu inamaanisha kwa hii nchi. Sio hiyo kubwa kuliko sisi, ama sio kubwa kuliko wazazi ama watoto. Kwa hivyo aseme no, we are saying no to that financial bill. Hatuitaki. Ajue hivyo watu wote hawaitaki, na si ukabila, na si ukabila, sio Mkikuyu ama Mjaluo ama Mluhya ama Mkamba ama Mtaita. Ni sisi wote tumesema no to the finance bill. Ajue hivyo. Thank you very much. Anapiga watoto wetu risasi kama wanyama. Vile tumeona na Kenyatta National Hospital today. I don't know what to say. It's just a massacre for our kids. Hiyo ni massacre ya Kenya. Hiyo ameanza massacre Kenya. Na pia yeye ajue pia yeye ni binadamu na hata yeye ataenda chini. Hiyo tu, hiyo sasa ndio tunamwombea kwanza.
Aende.
Aende. Aende. Tuliambiwa na Uhuru tutalia, na ni kweli leo tunalia. Tunalia, Uhuru alituambia na leo tunalia. Aende huko kwao.